Alikuja binti wa ajabu, macho yake yakiwa mang'avu, nyimbo zake za mapenzi za ajabu. Penzi la binti chura ni tamu, utabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota. Ah, miguu yake maji hunitia kicheko, lakini moyo wake ni wa
Najuta, ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Eh, Fatuma huyo. Wewe tena. Tangia mtaa tatu na kusikia wewe shoga yangu.
Fatuma, wapi tena?
Naenda kwa mchumba wangu. Mchumba wako gani?
We naye umemsahau yule Kumigamba?
Kumigamba tena?
Fatuma, umependeza na ile gauni lako kama unaenda kwenye usajili wa ndoa.
Shoga yangu umependeza.
Pendeza sana.
Kweli?
Kweli. Fatuma, wewe nenda, lakini baadaye usirudi huku na tulilie ukatuita sisi Waswahili.
Jamani, haya mambo ya kulia yametokea wapi? Kwanza leo niacheni. Jamani, mimi nina furaha. Kweli ni jamani.
Fatuma we, hadi leo mwendo kabadilisha.
Ah, kijana. Ah, hongera bwana.
Asante mzee Balongo.
Naona jana umeingiza chuma. Ndio ilivyotakiwa.
Asante sana mzee Balongo.
Chuma safi kabisa ile. Ndio vizuri namna hiyo.
Ah, mzee Balongo. Mimi natoka kidogo.
Unatoka nje kidogo eh?
Ndio mzee Balongo.
Ah, basi ngoja nifungue geti.
Najuta, ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Umechelewa wewe.
Ah, sio sana.
Umenigandisha sana bana. Ah.
Nisamehe kwa hilo Fatuma.
Umesamehewa.
Asante. Fatuma.
Leo na jambo moja zuri sana.
Hebu subiri kwanza. Yaani mimi kukuita kote huku nina jambo ambalo nahitaji kukuambia. Ili swala ninalo katika moyo kwa muda mrefu sana, limekuwa likiniumiza. Kwa hiyo nahitaji leo nikuambie. Utakuwa tayari kunisikiliza?
Ngoja.
Okay, nakusikiliza.
Ngoja niseme mimi ya moyoni, halafu wewe ndipo utaniambia baadaye.
Wo, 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 wo.
Moyo wangu una jambo moja ambalo zuri sana.
Bagana bagawa, kazi ya mambo ya dawa.
Ardhi na mbingu vyote vitakuwa tayari kusikia kile kitu ambacho nakwenda kukwambia hivi sasa. Je, upo tayari?
Yes, niko tayari.
Kinachonishinda
Moyo wangu na hata pumzi yangu leo vinadunda sawa sawa. Natamani nikwambie jambo ambalo wewe na mimi tutakuwa marafiki zaidi ya urafiki. Yule ambaye amegusa moyo wangu, ametekenya hisia zangu, sasa nimempata. Na je, uko tayari nikwambie? Fatuma, nimeoa. Nimeoa msichana mzuri kabisa. Moyo wangu umeridhika, yaani nikimwona nachanganyikiwa. Fatuma, mbona hivyo?
Ni tumbo tu, nahisi linaniuma.
Pole Fatuma.
Usijali, wewe nenda tu nyumbani kapumzike. Mimi nahisi nikifika tu hapo nyumbani nitakaa sawa.
Kwa nini Fatuma? Naomba nikusindikize basi.
Usijali.
Fatuma.
Nimekwambia niache.
Tatizo gani?
Fatuma, nimemfumania Twala na bado amenipiga. Fatuma kaniumiza, tunaona. Fatuma naumia. Na wewe mbona unalia Fatuma?
Kidawa. Kumbe ameoa Kidawa. Kidawa, mimi sina changu tena. Nimechelewa wapi mimi? Kidawa.
Fatuma, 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 tunapenda tusipopendwa.
Tuna mikosi gani sisi Kidawa? Ngoja nikachukue maji nije nikukande.
Naumia. Yalawe,
Yalawa inauma.
najikaza kisabuni.
Lakini roho inauma.
Fatuma,
Yalawa inauma.
najikaza kisabuni.
Lakini roho inauma.
Twamiwa kunipiga hivi Fatuma.
Pole rafiki yangu, nimeachwa. Pole.
Mkosi gani sisi Fatuma?
Alafu fanya jambo letu haraka haraka, uwahi kurudi nyumbani, utakuja ushtukiwe wewe.
Ni kweli, hata vinywaji vyao vile si unaona vinatuumiza matumbo, vyekundu vyekundu tu kama asidi.
Kumbuka hata vinywaji kidogo tu vikikugusa tayari ushaharibu, utabadilika kuwa chura.
Sawa dada zangu, nimewaelewa.
Lakini msiwe na haraka hivyo. Mimi nishafika. Kwa jinsi ninavyoona ya mazingira, tutaipata tu.
Kwanza hiyo ntunku yenyewe iko wapi?
Ndiyo, nishajua. Iko chumbani kwa mama.
Sasa mwambie mamako kesho unatarajia ugeni hapa, ili tufanye haraka haraka tuondoke.
Dada zangu, haraka haraka za nini? Mi nipo na najua kilichonileta hapa. Nitaileta.
Tatizo nachelewesha na wewe. Tangu ulipofika pale hadi sasa hujaipata ntuku yenyewe hiyo. Ba.
Sawa, nimewaelewa. Nitamwambia.
Amina ananisumbua sana toka asubuhi, anasema hajapata katoni ya maji.
Niliwapelekea lakini wote niliwapelekea, kwa maana maagizo ambayo ulionipa ndo nimetekeleza kama ulivyoniagiza.
Ana Amina mbona anapigia simu sana analalamika? Nimepelekea mzigo kweli kwa wakati au umechelewesha? Kwa hiyo nakula bado shilingi ngapi?
Inakuwa bado kama 20,000 hivi.
20,000 eh? Takuongezea 5,000 kwa ajili ya katoni.
Ah, sawa.
Shemsani, mambo?
Poa shemu, mzima.
Twaa,
Nasemaje?
nakuomba mara moja mpenzi wangu.
Jua mwanamke ana shida huyu. Ameshaanza. Kishaanza.
Kamsikilize.
Juzi kanivezesha mwanangu maskani pale.
Amna, usiseme hivyo. Kamsikilize.
Yaani kwa heshima yako. Kwa heshima yako sana. Subiri kwanza nakuja sasa hivi. Unasemaje?
Mpenzi wangu, nimekuita hapa nikuombe radhi kwa kile kilichotokea juzi. Nilikuwa na stress.
Ana kuhusu msamaha tu nishakusamehe tayari. Yaani nishakusamehe tayari ishaisha. Sawa? Kweli.
Twa.
Wewe mwanamke unasemaje? Si nimeshakusamehe tena mwanangu, nini tena?
Mpenzi wangu, nina hela kidogo cha matumizi.
Ujue mwanamke wangu ujue. Ujue mimi nakupenda sana bibi wangu. Yaani nakupenda sana, nakupenda sana sana kuliko unavyofikiria. Unajua wewe ni mzuri baby. Unajua wewe ni mzuri, kwa hapa mtaani sioni mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli?
Nimekuletea utani tu siku zile na sita kanaekea miguu, kelele nyingi. Unajua mimi nakupenda sana bibi wangu.
Nakupenda pia.
Unanipenda mimi, unanitaka ndio, unaniamini, umeniridhia.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia.
Tunasubiri tuachane,
Tasubiri sana, tasubiri sana,
Sana. Poa bwana, baadaye mwanangu.
tuachane.
Poa.
tasubiri sana,